Jana tumesoma habari za Yakobo, anasisitiza kuomba kwa nguvu, kuomba kwa bidii, kuomba kwa bidii. Anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii, akaomba kwa bidii. Alafu anamalizia mstari wa 16b anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama ataomba kwa bidii. Lakini jana tulianza kuangalia kwenye Agano la Kale, haikuwa bidii peke yake iliyoleta mabadiliko. Amen. Tuliona kwamba kulikuwa na vitu vingine 12 ambavyo Elia alifanya. Samahani, vitu vingine 7 ambavyo Elia alivichanganya pamoja na nini? Na bidii ya maombi. Kwa hiyo sio bidii peke yake. Tuseme wote, sio bidii pekee. Sema tena, bali ni bidii iliyochanganywa na maarifa. Kwa hiyo kuna mambo 7 Elia alifanya akashusha moto bila kiberiti. Sema wote, moto bila kiberiti. Sema tena, moto bila kiberiti. Sema tena, mvua bila msitu. Kwa hiyo kuna kanuni za kiroho Elia alizitumia kutawala mambo ya kimwili. Kuna kanuni za kiroho Elia alizitumia akaziambatanisha na nguvu ya maombi, akaziambatanisha na bidii ya maombi. Bidii ya maombi. Sio bidii peke yake. Kuna vitu 7. Cha kwanza tuliongea jana, alifanyaje? Alijenga madhabahu, aliweka mawe 12, akachinja ng'ombe, akaweka juu ya nini? Juu ya madhabahu. Amen. Vitu 7 tuliongea jana. Cha pili, okay, kujenga madhabahu tulisema ni nini? Maisha ya ibada. Usiende kwenye maombi kwa sababu tu una matatizo. Hebu ingia kwenye maisha ya kumwabudu Mungu hata unapokuwa huna matatizo. Ili siku ukipata matatizo, Mungu asione umeenda kwake kwa sababu ya matatizo. Mungu aone umeenda kwake kama ilivyo kawaida yako, unampenda Bwana, na Mungu atakubariki. Sasa kuna watu tumepotea ibadani, mpaka tuishiwe hela ndio tunaonekana, mpaka tuugue ndio tunaonekana, mpaka ndoa itetereke ndio tunaonekana, mpaka kazini kuanze kusuasua ndio tunaonekana, vita ikiinuka ndio unaanza kuonekana kwenye maombi. Hapana, jenga madhabahu, maisha yako yawe maisha ya ibada. Sema wote, maisha ya ibada. Sema tena, maisha ya ibada. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana, hebu nirekebishie ubao wangu hapo. Mimi sikubali. Hapo je? Sio mbaya. Haya. Ikisogea tena tunapambana nalo. Au tufanye kama Elia, tuzuie jua nini? Joshua alizuia jua, hakuzuia. Masaa 2 na dakika 40. Dunia yote ilisimama kwa sababu kuna mwanaume mmoja anajitambua. Amen. Ndio iliyosababisha mwaka mrefu na mwaka mfupi, masaa 2 na dakika 40. Maisha ya ibada. Mungu anakaa kwenye ibada. Amen. Jambo la pili tuliona aliweka sadaka ya ng'ombe juu ya madhabahu. Hiyo inaitwa zaka. Maana wengi walikuwa wakulima na wafugaji. Kwa hiyo ng'ombe ni kiwakilishi cha mavuno yao. Kwa hiyo akasema lete ng'ombe, chinja, katakata, weka hapo juu ya madhabahu. Wapendwa, ukitaka maombi yenye nguvu, uishi maisha ambayo unamheshimu Mungu kwenye mali zako na matoleo yako, mbingu yako itakuwa wazi. Tuliandika jana Mithali sura ya 3 mstari wa 10, mstari wa 9 na wa 10, mheshimu Bwana kwa mali zako. Mithali sura ya 3 jana tuliandika mstari wa 9 na mstari wa 10, mheshimu Bwana kwa mali zako. Na nikatoa mfano, kila pesa inayopita mkononi mwako au mavuno, 1 ya 10 ni mali ya Bwana, sio ya kwako.
Nitafundisha siku nyingine somo la sadaka, nitaliweka pia kwenye flash, maana sina uhakika redioni watalirudia lini. Nikikupa 5,000 ya soda, kuna 510 humo ndani. 500 moja ni ya Bwana, 9 ni za kwako. Ukiokota 2,000 barabarani, kuna 210 humo ndani. Moja ni ya Bwana, 9 ni za kwako. We mheshimu Mungu kuanzia leo kwa staili hiyo. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 12, Biblia inasema utatembea chini ya mbingu iliyo wazi, under an open heaven. Utatembea chini ya mbingu iliyofunguliwa. Ina maana si tu Mungu atakumwagia baraka, bali atajibu maombi yako. Amen. Tuseme wote, mbingu iliyo wazi. Kwa hiyo mtu ambaye hamheshimu Mungu kwenye matoleo, kwenye mali zake, hata kuomba kwake hakuna nguvu, hakuna matokeo. Maana mahusiano yako wewe na Mungu hayako vizuri. Pointi ya tatu. Jana muda uliniishia nikakwamia pointi ya pili. Twende pointi ya tatu. Utoaji wa dhabihu. Pointi ya pili ni utoaji wa zaka. Pointi ya tatu ni utoaji wa dhabihu. Elia akasema lete maji pipa 12. Kumbuka maji ndio bidhaa adimu kuliko zote. Mvua haijanyesha miaka 3. Maji ni ya gharama. Lakini Elia hakuwahurumia. Akasema mnataka mvua mtaki? Wakasema tunataka. Lete mvua kidogo madhabahuni. Ni kanuni. Hatupotezi jamani, tunapanda mbegu. Unamkuta baba mwenye nyumba amening'iniza kilo 2 kwenye dari, anawaambia watoto hata tukilala njaa hii kilo 2 hatusagi kutengeneza uji. No. Tutashindia madafu, lakini hii kilo 2 hatutasaga. Tunasubiri mvua inyeshe. Ingawa hatuna chakula ndani ya nyumba, tutatupa kilo 2 chini. Tutapanda mbegu, maana tunajua haipotei, ndio inatupa mavuno mengine mengi zaidi. Tuseme wote, kanuni ni kanuni. Kwa hiyo sadaka inaitoka sadaka mbegu au dhabihu. Utasoma Wakorinto wa pili ile sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Amen. Apandaye haba anavuna haba, apandaye kwa wingi anavuna kwa wingi. Anaongelea kupanda na kuvuna. Anaongelea kupanda na kuvuna. Sasa alipoambia toeni maji kabila 12 pipa 12, na mimi nimeweka mawe 12 hapa kwenye madhabahu. Alipoambia toeni maji, alikuwa anawapandisha mbegu, kwamba maji ndio bidhaa adimu kule barabarani, lakini ndio tunaoitoa madhabahuni, maana tunataka maji mengi kule barabarani. Prophetically walikuwa wanatabiri kupanda na kuvuna mvua. Kwa hiyo mchungaji, hata kama vyuma vimekaza kiasi gani huko barabarani, usituhurumie. Yaani ukituhurumia tu kwenye utoaji na hivi vyombo hapo, ukapunguza vyombo eti kwa sababu huko nje hali ni mbaya, nataka nikwambie ndio unatunyonga. Ili tupate zaidi barabarani, lazima tutoe zaidi madhabahuni. Amen. Amen. Kwa hiyo akawatolesha dhabihu. Kwa hiyo sio zaka tu, ni zaka na dhabihu. Sasa dhabihu inapatikana baada ya kutoa zaka na malimbuko. Zaka na malimbuko ni pesa ya Mungu, sio ya kwako. Lakini baada ya kutoa zaka na malimbuko, kinachobaki ni mali yako na watoto wako na maji na nauli na chakula na kodi na ada na bili na kadhalika. Baada ya kutoa moja, zile 9 zinazobaki ni za kwako. Na ndani ya zile 9 kuna dhabihu. Kuna sadaka inaitwa dhabihu. Pamoja na kodi na ada na bili na nauli, pia kuna dhabihu.
Hiyo sadaka sio mali ya Mungu, ni mali yako. Kwa hiyo unamtolea Mungu kwa kupenda. Ndio maana zaka ina mahesabu, wakati dhabihu haina mahesabu. Kwenye zaka, Malaki sura ya 3, Mungu anasema leteni zaka kamili. Ina maana kwenye zaka kuna hesabati. Tunza vizuri hesabu za ulichopata ili upate zaka sahihi. Hatutoi zaka kwenye mshahara tu. Tunatoa zaka kwenye kila kinachopita kwetu kama cha kwetu. Tunza vizuri mahesabu. Ndio maana nikwambia hata ukiokota hela au nikikubariki mimi pesa ya soda, Mungu anadai cha kwake. Kwa hiyo ile moja ni mali ya Bwana. Unapotoa haumpi Mungu, bali unamrudishia ya kwake. Lakini kwenye hizi 9, hizi ni za kwako. Unapotoa sasa hapo sio lazima, ni uamuzi wako wewe, unampenda Mungu kiasi gani. Ndio maana kwenye dhabihu unaamua wewe umpe Mungu kiasi gani. Lakini kwenye zaka ni zaka kamili. Tuseme wote zaka kamili. Yaani naona mnanivuta nitoke kwenye somo la maombi niende kwenye somo la sadaka. Mnanivuta. Angalia ubaoni. Kwenye kila vitu 10, kimoja ni cha Mungu, 9 ni vya kwako. Kwenye hivi 9 ndio kuna matumizi. Lakini ndani ya hayo matumizi kuna dhabihu. Lakini kwenye hii moja, hiyo moja ni takatifu kwa Bwana. Amen. Sasa unapotoa zaka unatii, unaheshimu. Lakini unapotoa dhabihu unapenda, unaonyesha upendo. Usipotoa zaka umeiba. Maana zaka sio ya kwako. Usipotoa dhabihu umenyima. Hujaiba, umenyima, maana ni ya kwako. Umeelewa tofauti ya kuiba na kunyima? Unaiba ambayo sio yako, unanyima ambayo ni yako. Siku nyingine nitawafundisha kwa kina somo la sadaka, lakini nitaliweka kwenye flash. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwenye Malaki sura ya 3, kwenye Malaki sura ya 3 anasema hivi, mstari wa 7 hadi wa 12, leteni zaka na dhabihu ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana, ndipo nitafungua na kumwaga. Narudia, leteni zaka na dhabihu ili nyumba ya Bwana isichechemee, ndipo nitafungua na kumwaga. Sasa zipange zilivyotamkwa. Zaka inafungua, haimwagi, inafungua tu. Ukitoa dhabihu sasa ndio Mungu anamwaga kupitia dirisha lililofunguliwa na zaka. Ukitoa zaka milango inafunguka. Malaika wanasema, mzee ameelewa huyo, ametoa, ametoa, ametoa. Fungua dirisha, wanafungua dirisha la baraka. Mzee tumwagie shingapi huyu, tumwagie kiasi gani huyu, afya kiasi gani, ulinzi kiasi gani, pesa kiasi gani? Mungu anasema hebu tusubiri tuone atakapotoa dhabihu atatoa kiasi gani. Ukitoa zaka panafunguka tu, hakuna kinachomwagwa. Mungu anakusubiri kwenye nini? Dhabihu. Kwa sababu zaka ni ya kwake. Kwa nini ubarikiwe kwenye kitu ambacho sio cha kwako? Hauwezi kubarikiwa kwenye kitu ambacho sio cha kwako. Zaka sio ya kwako, ni takatifu kwa Bwana, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ukitoa zaka umemrudishia tu, anakufungulia milango. Malaika wanauliza, ehe, tunamwagia kiasi gani huyu mzee? Mungu anasema subiri kidogo tuone kwenye dhabihu atafanya fanyaje. Ametoa kikombe, Mungu anasema pima vikombe 100. Ametoa sado, pima sado 100. Ametoa ndoo, pima ndoo 100. Yaani kile unachotumia kupima ndio hicho unapimiwa.
Kwa hiyo unaweza ukajinyonga mwenyewe kwenye dhabihu pale. Kwenye dhabihu pale ndio tunajinyongaga wenyewe. Ukipanda haba unavuna haba. Ukipanda kwa ukarimu unavuna kwa ukarimu. Halafu anamaliziaje? Kila mtu afanye anavyosikia moyoni mwake. Maana Mungu anawapenda wanaotoa kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo mambo ya dhabihu ndio upendo. Lakini mambo ya zaka ni sheria. Usipotoa umeiba. Ndio maana Elia akawatolesha ng'ombe, mbingu ikafunguka. Akawatolesha maji, mvua ikanyesha. Ukitoa dhabihu wakati huwa hautoi zaka, masufuria yako na mandoo yako yatateremkia wapi? Maana dirisha limefungwa. Kuna watu wanatoa tu sadaka za kawaida, shukrani na kadhalika, hawatoi zaka. Ndio maana mbinguni kuna msururu wa masufuria na mandoo yenu. Mungu anauliza, hizi sufuria zote na ndoo zote hizi za nani? Hizi za Mama Mushi. Nini? Hatoi zaka huyu, sasa dirisha lake limefungwa. Kwa hiyo ukitoa sadaka bila kutoa zaka, ukitoa dhabihu bila kutoa zaka, pia haitakusaidia sana. Maana zaka kazi yake ni kufungua. Na dirisha likifunguka, dhabihu kazi yake ni kumwaga. Jamani, hili sio somo la sadaka, hili ni somo la maombi. Turudi kwenye somo letu. Nilikuwa nimejiiba tu kidogo pale. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, Elia akawajengesha madhabahu. Rejesha ibada kwenye maisha yako. Kanuni ya pili, akawatolesha sadaka ya kwanza inaitwa zaka, ng'ombe, kiwakilishi cha mavuno yao. Walawi 27, zaka yote ya nchi ni mali ya Bwana. Zaka yote ya mbegu ni mali ya Bwana. Zaka yote ya matunda ni mali ya Bwana. Alafu pointi ya tatu, akawatolesha sadaka ya pili, sadaka ya maji, kwa sababu walikuwa wana shida ya maji. Pipa 12. Sawa sawa na hesabu ya kabila 12 za Israeli. Na nimekupa mistari yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipomaliza kujenga madhabahu, alipomaliza kutoa sadaka ya ng'ombe, alipomaliza kutoa sadaka ya maji, ndio akafanya ya nne. Akaanza maombi. Hakuanza na maombi. Unaomba nini wakati network hamna? Dirisha limefungwa, mbingu imefungwa, unaomba nini sasa? Hakuanza na maombi, alianza na kile kinachofungua anga ili maombi yetu yajibiwe. Kwa hiyo baada ya kujenga madhabahu, kurudisha maisha ya ibada, si mnajua hata Zaburi anasema ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nyuani mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuingia kwenye maombi ni kumsifu Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Njia ya kwanza ya kufungua mlango wa mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu ni sifa, ni ibada. Ingieni malangoni mwake kwa kusifu. Kwa hiyo maisha ya ibada yanatengeneza mlango wazi. Halafu utoaji wa sadaka sahihi unatengeneza pia mbingu wazi. Kwa hiyo baada ya kuishi maisha yasiyolaumika kwenye matoleo na kwenye maisha ya ibada, mbingu yako iko wazi kupokea na kuachilia maombi. Amen. Ndio Elia akafanya maombi kama kanuni namba 4. Wapendwa, haikuwa bidii peke yake. Ilikuwa ni bidii iliyochanganywa na maombi na maarifa. Kuna kanuni zingine ziliambatanishwa na bidii ya maombi. Amen. Kwa hiyo akanyanyua mikono yake juu. Akasema, Baba, kwenye taifa hili nimeshadharaulika sana kwa sababu mimi ni mstaafu. Ninaomba unisikie e Mungu. Ijulikane kwamba nimefanya haya kwa neno lako. Ijulikane kwamba wewe ndio unayewarudisha Israeli wa kuabudu wewe. Na jambo la mwisho, Mungu, ijulikane na mimi ni mtumishi, maana washanidharau kwa sababu ni mchungaji mstaafu. Alijikumbuka kwenye orodha akasema, Tuheshimiane bwana, mimi bado nipo.
Ijulikane kwamba wewe ni Mungu, bali sio Mungu. Njoo utegue hiki kitendawili cha utapeli. Watoto wako wametapeliwa, wameambiwa kuna Mungu mwingine anaitwa Baali, ana mke anaitwa Ashera. Mungu, ninaomba utelemke, dunia ijue kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Washa moto bila kiberiti. Washa moto Bwana bila kiberiti. Jambo la pili, ijulikane nimefanya haya kwa neno lako. Neno lako lipate heshima tena kwenye nchi ya Israeli. Ahadi zako zipate heshima kwenye nchi ya Israeli. Amen. Na jambo la tatu, ijulikane na mimi ni mtumishi wako. Maana kama walimtupa Mungu na jongoo, walimtupa jongoo na mti wake, ina maana walipomwacha Mungu walidharau na wachungaji wote wa huyo Mungu, watumishi wote wa huyo Mungu walipoteza heshima. Kwa hiyo kama watamrudia Mungu, wataturudia na sisi watumishi wa Mungu. Jamani, mmeelewa hapo eh? Kwa hiyo yale yaliitwa maombi ya kwanza. Maombi ya kwanza ni maombi ya kuongea na Mungu. Amen. Nilikwambia maombi ya kwanza ni maombi yanayoumba mambo kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ya pili ni maombi yanayo download hayo mambo kwenye ulimwengu wa mwili. Hii nitakufundisha kesho sasa, ndio utaelewa maombi ya kwanza na maombi ya pili. Maombi ya kwanza Elia alifanya na watu wote. Mfalme alikuwepo, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri walikuwepo, wabunge wote walikuwepo pale chini ya mlima. Elia alipoongoza maombi ya kwanza baada ya kutoa sadaka. Haleluya. Lakini alipofika katikati akasema, nasikia sauti ya mvua tele. Hapo ndio majibu yameachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Nasikia sauti ya mvua tele, kimbieni. Watu walipoondoka, Elia akaingia kwenye maombi ya pili. Maana maombi ya pili ni maombi ya kupambana na yule anayezuia hii mvua isiteremke kwenye ulimwengu wa mwili. Maombi ya kupambana na falme za giza yanahitaji mafunzo, si kila mtu anaweza. Kwa hiyo maombi ya kuongea na Mungu tutafanya wote, tunaojua na tusiojua, Mungu anatuchukulia. Lakini maombi ya kuongea na mapepo yanataka mafundisho. Na kwa sababu hawa hawajafundishwa, acha waende kula na kunywa. Lakini mimi na kijakazi wangu tutapiga maombi ya pili. Ingawa njaa inauma, tutaenda maombi ya pili wakati kila mtu anaenda kula. Sisi wawili tutabaki. Amen. Sisi wawili tutabaki. Kwa hiyo maombi ya kwanza yaliumba mvua kwenye ulimwengu wa roho. Ile mvua haikushuka kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu hapo katikati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili yuko azuiaye. Yuko azuiaye. Ndio maana nimechora hapo ukanda wa giza. Ukanda wa giza. Kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema hapa juu ya nchi yetu hapa kwenye anga ya kwanza hapa kuna falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hapa si wengi mlikuwa mnajua. Kazi yao wanapambana kuzuia baraka zetu kutoka rohoni zisishuke kwenye mwili tukazifaidi. Kazi ingine wanaratibu uovu wote unaotendeka huku barabarani, huko chini, ajali, magonjwa, talaka, wanaratibu. Tabia zote mbaya zinaratibiwa na mfalme wa anga. Yuko hapo juu, anaitwa mfalme wa uwezo wa anga. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, nimeiweka pale kwenye ukanda mweusi ule pale. Na Waefeso 6:12 utaona kabineti 4 za serikali ya kishetani, falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Tutawafundisha siku nyingine kwenye somo linaitwa vita vya kiroho. Nafikiri kama ulisikiliza redio wiki iliyopita na ile wiki ya juzi, ndio lilikuwa somo linaloendelea, namna ya kupambana kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa maombi ya kwanza yalipika mvua Yalipika uponyaji, yalipika uchumi mzuri, yalipika amani ya ndoa. Maombi ya kwanza yalipika kwenye ulimwengu wa roho. Lakini maombi ya kwanza, maombi ya kikuhani ambayo mtu anaongea na Mungu, hayawezi kudownload, hayawezi kutotoa. Kazi yake ni kupika tu, hayawezi kupakua. Kazi yake ni kulalia tu, hayawezi kutotoa. Kazi yake ni kuumba tu, hayawezi kufungulia. Kwa hiyo maombi ya kwanza yakimaliza kazi, utapewa taarifa kama mwombaji. Elia akapewa taarifa, akaambiwa mvua imeshanyesha kwenye ulimwengu wa roho. Na Elia akatoa tangazo akasema, mfalme kimbia, nasikia sauti ya mvua tele. Mfalme alipoondoka, Elia akaingia kwenye maombi ya pili. Maombi ya pili kazi yake ni kuzaa kwenye ulimwengu wa mwili kile kilichopikwa kwa maombi ya kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ya pili yanaitwa maombi ya kifalme. Sio maombi ya kuongea na Mungu, ni maombi ya kibabe ya kuongea na wanaoleta upinzani. Kupona ulishapona kwa kupigwa kwake. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mzima, lakini angalia kwenye ulimwengu wa mwili unavyoteseka. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri, lakini angalia kwenye ulimwengu wa mwili huna hata nauli. Kwenye ulimwengu wa roho alituokoa, lakini kwenye ulimwengu wa mwili sio wote wameokoka kwenye familia yenu. Lazima yafanyike maombi ya pili yatakayovunja upinzani pale katikati, ili baraka za rohoni zifike hadi mwilini tuzifaidi. Amen. Na Mungu avunje upinzani wote juu yako katika jina la Yesu. Kila upinzani unaozuia majibu ya maombi yako uvunjike. Nitakufundisha maombi ya pili, yanaitwa maombi ya kifalme. Amen. Sasa maombi ya pili hayawezi pia kulalia, yenyewe yanaweza kutotoa. Hayawezi kupika, yenyewe yanaweza kupakua. Hayawezi kuumba, yenyewe yanaweza tu kufungulia. Ndio maana lazima uyafanye yote mawili, ukuhani na ufalme. Tuseme yote, ukuhani na ufalme. Na hata Yesu alipotununua kwa damu yake, alitununua katika hizo ofisi mbili. Tulisoma jana kwenye Ufunuo sura ya 5, anasema umemnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila taifa, na umewafanya hao watu ukuhani wa kifalme. Ni ofisi mbili. Kwa nini tununuliwe ofisi mbili kama tunahitaji moja tu? Ukiona umepewa mbili, ujue zote mbili zina kazi. Ukuhani hauwezi kufanya ufalme na ufalme hauwezi kufanya ukuhani. Ndio maana imebidi upewe mbili. Wewe ni kuhani na wewe ni mfalme. Kwa hiyo kuna saa kwa kuhani, kuna saa kwa mfalme. Kuhani ni mpole, mfalme ni mbabe. Kuhani ni mwana kondoo, mfalme ni simba wa Yuda. Yesu ni mwana kondoo, Yesu ni simba. Kuna saa ya kuwa kondoo, kuna saa ya kuwa simba kwenye maombi. Unapoongea na Mungu, unaongea na Mungu kama kondoo, mpole, mnyenyekevu. Hiyo ndio ofisi ya kikuhani. Ina minister unto God, inamhudumia Mungu. Ukishaomba kwa muda fulani, Roho Mtakatifu atakupasha habari kwamba umepokea, yatakuwa yako baadaye, lakini umeshapokea sasa kwenye ulimwengu wa roho, ila yatakuwa yako baadaye kwenye ulimwengu wa mwili, ila tayari umepokea. Ndio maana Elia alipewa mvua kwenye ulimwengu wa roho kabla hajaiona kwenye ulimwengu wa mwili, alipewa taarifa mvua inanyesha. Hiyo ni Marko 11. Anasema mambo yote muombayo mkisali amini mnayapokea. Maana yake sasa yatakuwa yenu, maana yake baadaye kwenye ulimwengu wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, mmenielewa? Hiyo ni Marko 11:23, 24. Nitawagawia hizi kila mtu, msihangaike kuchora. Kaza tu macho ubaoni. Amen. Kila mtu atapewa mkononi. Haleluya. Nataka uelewe kwanza. Kwa hiyo unapoanza safari ya maombi, na nitakufundisha hizi hatua zote, hizi ni za kwetu. Zile 7 ni za Elia.
Sasa tutazipanga pangua zikae kikwetu, ndio nitakuelewesha namba 1 hadi namba 7. Namna ya kutawala mazingira yako ili uwe na maisha mazuri, ili umwabudu Mungu vizuri. Maombi ni njia mojawapo tu inayotupa kutawala. Ziko zingine, lakini maombi ni njia kubwa inayotupa kumiliki na kutawala nchi. Kwa hiyo unapoanza safari ya maombi ya kikuhani, utaomba, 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 nitakufundisha hizi hatua zake. Lakini baada ya safari ya muda fulani, utafika katikati, utasikia ndani umepokea hili jambo. Hata kabla hujaona chochote kwenye ulimwengu wa mwili, moyo utajua hili jambo tayari. Kwa sasa hapo ndio saa ya kuhama kwenda kwenye maombi ya pili. Maana maombi ya kwanza hayawezi kutotoa, yanaweza kulalia tu. Hayawezi kufungulia, yanaweza kuumba tu. Hayawezi kupakua, yanaweza kupika tu. Kwa hiyo ukipika kikaiva, uende kwenye maombi ya pili yanayoweza kupakua. Uende kwenye maombi ya pili yanayoweza kutotoa. Kama unataka kuona nguvu ya maombi, lazima uwe na maarifa ya maombi. Sio bidii peke yake, ni bidii iliyochanganywa na maarifa. Na juma hili ni juma la maarifa, asema Bwana. Na maombi yako yatabadilika, na nguvu ya Mungu itaonekana, na kila mlima utang'oka katika jina la Yesu. Halitakuwepo jambo lisilowezekana kwetu, asema Bwana. Amesema hakusema? Kwenye Marko 11:23 alisema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Ni kwa sababu hatujui hizi hatua, ndio maana kuna mambo mpaka leo hayajawezekana. Kwa hiyo umefanya vizuri kuhudhuria ile darasa. Yaani pambana usikose hizi hatua zote, twende. Kwa hiyo tuko hatua ya 4. Sio kwenye hii sasa, maana hii ni ya kwetu. Hii ni ya kwetu. Tuko hatua ya 4 kwenye maombi ya Eliya. Nikishamaliza kuyaelezea ndio tutazipanga na kuzipangua vizuri hizi na kuziweka sawa zikae kikwetu. Na nitakuelewesha tofauti ya Eliya na ya kwetu. Amen. Kanuni ya kwanza inayochanganywa na bidii ni nini? Kujenga madhabahu. Kanuni ya pili inayochanganywa na bidii ni nini? Kutoa zaka. Kanuni ya tatu inayochanganywa na bidii ni nini? Kutoa dhabihu. Amen. Ndipo unaenda kwenye nini? Kwenye maombi ya kikuhani. Tuseme wote maombi ya kikuhani. Kesho tutaendelea kutokea hapa. Shika sadaka, shika sadaka, ili tufanye maombi pia.